Tunakiri kwamba kombe hili dogo, tunakubali na tunaamini hivi, hadhi ya Simba, ukubwa wa Simba ni kwenda kushiriki kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Na mnakubali hilo hata kama risiti ikitumika sasa hivi.
Inshallah kwa Mwenyezi Mungu, wana Simba mwakani tunarudi klabu bingwa barani Afrika. Tunarudi. Lakini Jafet, tuwapongeze madaktari wa Muhimbili, wamefanya kazi kubwa. Akina Omari wamepona sasa hivi, wanakaa kwenye maiki wanasema kombe hili dogo. Kumbe sisi tulivyosema, kwa nini mlikuwa mtaki?
Wasiwasi.
Mmefunga barabara zote. Tulia kwanza, niachie mimi mic niongee wewe.
Haya sawa, ongea.
Walitupa shida posta nzima tufanye kazi, wanatembea hapa na mabati yao.
Okay.
Mimi walinistua pale kwenye kona pale.
Ehe, endelea Kisugu.
Leo hii nchi imekuwa salama. Tuko hapa Garden, nchi imekuwa safi hivi. Imagine, jaribu kufikiria Yanga ndio tayari angekuwa kashafuzu. Anacheza nani nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Hamna mabango. Hawajachafua mji hao.
Mabango yangewekwa Kisugu. Nusu finali.
Akina Omari msingechafua mji.
Kwa kumbe ni wazuri kwenye mabango.
Hii ndio tofauti kati ya klabu ya mpira na klabu ya mdako.
Lakini si wanajibrandi yale mata.
Hii ndio tofauti ya klabu ya mpira na klabu ya mdako. Na ukitaka kujua hii klabu ya mdako, wewe waulize dabi Simba na Yanga lini. Hatuchezi, kachezeni mdako.
Sasa tarehe si haijapangwa?
Tarehe 8.
Tarehe haijapangwa Kisugu.
Kachezeni kula mbakishie baba. Mpira tuacheni sisi tucheze. Ndio kazi yetu na ndio maana timu imesafiri leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu timu imefika salama Zanzibar.
Kwa Stellenbosch ambaye anakuja hapa, ni moja ya timu ambayo Fadlu Davids anaijua vizuri. Fadlu Davids amecheza ligi ya Betway ya nchini South Africa. Inakuja moja ya timu ambayo kwenye idadi ya mabao iliyofungwa na idadi ya mabao iliyofunga tofauti ni ndogo sana. Mabao iliyoruhusu ni 17 kwa magoli 27 ambayo imepachika nyavuni mpaka hivi sasa. Inakutana na Simba ambayo idadi ya mabao iliyonayo ni kubwa kuliko iliyoruhusu. Katika dakika 90 ambazo wengi wanazisubiri pale New Amaan Complex. Mikoi Kisugu, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani sasa?
Lazima nikiri mbele ya kamera kwamba mchezo utakuwa mgumu sana. Na hili wana Simba lazima tulijue. Unapokwenda kuzungumzia nusu fainali ya shirikisho barani Afrika, maana yake katika timu 58 zilizoshiriki katika ya mashindano zimebakia ngapi? Hakufika pale kwa bahati mbaya wala kupigiwa kula, amefika pale kwa kupambana, lazima tuwaheshimu. Kwa mimi naamini mchezo utakuwa mgumu. Tena sio vidogo, mchezo utakuwa mgumu mno. Lakini alichochagiza Stellenbosch ndani yake, amekwenda kumfunga bingwa mtetezi dakika 180, bingwa mtetezi ameshindwa kupata goli. Ugumu mwingine wana Simba mnausikia huo? Lakini ugumu mwingine kiko kikundi cha wauni kiko Zanzibar, kimekwenda kuanikiza kuhakikisha kwamba Simba imeti hafanyi vizuri, lakini tunaambia mwaka ubaya ubwela.
Kikundi cha wahuni
Wanne wapo
wametokea wapi?
kule kule alikozaliwa.
Yaani ni wenyeji wa kule au ni wageni?
Kwa hiyo mimi naamini kwamba mechi itakuwa ngumu sana. Mechi itakuwa na upinzani mkubwa. Lakini sisi kama Simba tumejipanga. Management ya Simba kwa maana uongozi imejipanga kwa 100%. Technical bench ilikiongezwa na Fadlu Davids imejipanga kwa 100%. Nasi mashabiki tumejipanga 100%. Na tukienda kutimiza majukumu yetu kwa 100% kwenye paji zote ambazo tatu nifanyaje? Nilizitaja. Stellenbosch tunakwenda kumaliza kazi Zanzibar.
Shughuli inamalizikia pale. Kwa kule kutereza kama kambale kwa Elie Mpanzu kule kutaongezeka kuliko Benjamin Mkapa.
Kwanza ule uwanja jana wakati msemaji anaukagua, kuna muda aliteleza, akanambia vipi, akasema uwanja umwagiwa mafuta nini? Akanambia Elie Mpanzu anateteleza zaidi. Ile kwenye flanks Elie Mpanzu anatembea tu. Kibodi anatembea tu. Charles au anatembea. Inshallah kwanza Mwenyezi Mungu ikimpendeza mpaka off time Simba na goli 4.
Half time.
Kisugu acha uongo.
Kaka, kuna watu wa kubeti hapo, usije ukawaaminisha afu mambo yakawa tofauti kaka.
Bwana, leo tunakutana Mwembe Yanga hapa kwenye kahawa pale. Mimi nakujua bwana.
Shehe, sisi ndio klabu pekee inaojua kutumia uwanja wake wa nyumbani vizuri Afrika Mashariki na Kati ni sisi.
Anaongea sana.
Simba Sports.
Na ikatokea siku bahati mbaya Simba tukaenda ugenini tukafungwa goli 6, tukawa tunadaiwa 7 tunazipata katika uwanja Benjamin Mkapa au Amani Stadium.
Kiburi cha nusu hicho.
Dalili umeziona tu juzi. Yanga wenye akili timamu wameachana na nyuma mwiko. Haiwezekani katika uwanja wako wa nyumbani unatakiwa ushinde goli moja, uchukue 2 billion point 2 brother. Ukizipanga dola hivi 100 zinaweza zikafika hivi na Msumbiji.
Mbona Yanga mmechukua? Msinipige mimi mtani wenu. Unakwenda kuchukua nafasi ya tano ambayo hakuna klabu nyingine yoyote Afrika Mashariki na Kati ilishawahi kuchukua ya tano kwa ubora katika bara la Afrika. Alafu unashindwa, unampiga stendi, umemkuta Kalasa, mimi ndio Yanga. Umeona? Jana wale akina mzee wa Maokoto wetu wanakula chips uwanjani, kaangalia hawa. Nikasema hawa hamnazo hao. Hamnazo nikaona.
Wamezichukua wewe.
Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tunaingia kwenye vita.
Safari inaanza lini?
Inshallah Mwenyezi Mungu kimpendeza, mimi mwamba naingia Ijumaa Zanzibar.
Ijumaa.
Yes. Na boti ya saa 6.
Okay. Okay. Mpaka muda ushapanga sasa.
Sasa Charles Filipo kashafanya mambo.
Kaishamaliza jambo.
Hata zingine kama zinataka kuja zije.
Hii isizuie fedha nyingine kuja bwana.
Zije. Kwa hiyo niwaambie sana wana Simba, tusidanganyike na historia ya Fanboch, Stellenbosch. Leo kuna waandishi wameshaanza propaganda, dhamira na nia yao kututoa sisi kwenye nini? Kwenye leli. Eti wanasema goalkeeper namba 1 wa Stellenbosch hachezi. Jana wameamka tena wanasema striker wao namtegemea kaumia. Sisi hatuendi kwenda kucheza na mchezaji mmoja, sisi tunakwenda kucheza na Stellenbosch. Tunachoamini tunakwenda kukumbana na kikosi ambacho cha Stellenbosch kimetimia. Usia wangu kwenu, vita inakapotokea usichague silaha. Kuna muda mwingine inawezekana uko Mbagala, silaha unayoiamini iko wapi? Iko Kariakoo, usikatizwe ukapigwa. Ukiamini ngikalia ndimu Simba anashinda kalia.
Kaka, kuna watu wa kubeti hapo, usije ukawaaminisha afu mambo yakawa tofauti kaka.
Bwana, leo tunakutana Mwembe Yanga hapa kwenye kahawa pale. Mimi nakujua bwana.
Shehe, sisi ndio klabu pekee inaojua kutumia uwanja wake wa nyumbani vizuri Afrika Mashariki na Kati, ni sisi.
Wanaongea sana.
Simba Sports.
Na ikatokea siku bahati mbaya Simba tukaenda ugenini tukafungwa goli 6, tukawa tunadaiwa 7 tunazipata katika uwanja Benjamin Mkapa au Amani Stadium.
Kiburi cha nusu hicho.
Dalili umeziona tu juzi. Yanga wenye akili timamu wameachana na nyuma mwiko. Haiwezekani katika uwanja wako wa nyumbani unatakiwa ushinde goli moja, uchukue 2 billion point 2 brother. Ukizipanga dola hivi 100 zinaweza zikafika hivi na Msumbiji. Mbona Yanga mmechukua? Msinipige mimi mtani wenu. Unakwenda kuchukua nafasi ya tano ambayo hakuna klabu nyingine yoyote Afrika Mashariki na Kati ilishawahi kuchukua ya tano kwa ubora katika bara la Afrika. Alafu unashindwa, unampiga stendi, umemkuta Kalasa, mimi ndio Yanga. Umeona? Jana wale akina mzee wa Maokoto wetu wanakula chips uwanjani, kaangalia hawa. Nikasema hawa hamnazo hao. Hamnazo nikaona.
Wamezichukua wewe.
Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tunaingia kwenye vita.
Safari inaanza lini?
Inshallah Mwenyezi Mungu kimpendeza, mimi mwamba naingia Ijumaa Zanzibar.
Ijumaa.
Yes. Na boti ya saa 6.
Okay. Okay. Mpaka muda ushapanga sasa.
Sasa Charles Filipo kashafanya mambo.
Kaishamaliza jambo.
Hata zingine kama zinataka kuja zije.
Hii isizuie fedha nyingine kuja bwana.
Zije. Kwa hiyo niwaambie sana wana Simba, tusidanganyike na historia ya Fanboch, Stellenbosch. Leo kuna waandishi wameshaanza propaganda, dhamira na nia yao kututoa sisi kwenye nini? Kwenye leli. Eti wanasema goalkeeper namba 1 wa Stellenbosch hachezi. Jana wameamka tena wanasema striker wao namtegemea kaumia. Sisi hatuendi kwenda kucheza na mchezaji mmoja, sisi tunakwenda kucheza na Stellenbosch. Tunachoamini tunakwenda kukumbana na kikosi ambacho cha Stellenbosch kimetimia. Usia wangu kwenu, vita inakapotokea usichague silaha. Kuna muda mwingine inawezekana uko Mbagala, silaha unayoiamini iko wapi? Iko Kariakoo, usikatizwe ukapigwa. Ukiamini ngikalia ndimu Simba anashinda kalia.